Utopolo uko vizuri?
Kaka, kwanza nashangaa tunavyoongea sauti unaongelea sauti ipo kwenye utumbo. Jimwamba fai, jitupie, jiachie nchi yetu ya amani. Na ndio maana sisi tunapokuwa tuna shughuli, mitoto ya Mudi lazima ikimbie mjini. Na ndio maana ukiangalia sasa hivi tumeteka nchi nzima hii. Yanga na sisi Yanga walijua tuna lile tulivyoendaga nani Mbeya kule. Wakajua uzinduzi upo da makao makuu. Kwa hiyo unaona jinsi gani kwamba Tanzania leo tumeibeba sisi. Dunia nzima sasa hivi imesimama inaangalia mabingwa wa kihistoria ambao ni Dar es Salaam Young Africans kaka. Kaka tupo zaki hapa kukuja kwenye hamasa za kuelekea kwenda kumtambulisha boy ile kwenda kumkanda mtoto Mudi pamoja na Balankonte kaka. Tuko vizuri.
Nyundo iko wapi sasa?
Nyundo kaka, wewe subiri tarehe 16 unataka nyundo. Watoto wa Mudi mpaka sasa hivi nimesikiliza yule ame yule. Anakuambia hicho kichwa gani? Kwani vichwa viko vingapi? Kichwa kipo kimoja tu kaka. Mimi nagonga hicho kinachoonekana kaka, nagonga ngweng. Kaka tarehe 16. Unajua siku zote mimi nilikuwa kule kwetu Iringa kule. Nilikuwa nampiga nyoka ili aweze kufa. Nilimpiga kiunoni, nikampiga mkiani, nikampiga karibu na shingo hajafa. Nilivyoshindilia nyundo moja tu ya kichwa, kafa na kufariki.
Sibora panga. Sibora panga.
Nimekwambia nyundo namtosha mtoto wa Mudi, kwa sababu mtoto wa Mudi nilichokigundua mimi, kwa sababu wewe mtu kwanza ilitakiwa wewe ana hekima, itakuwa kae kimya. Nimemdufua mara tano, kama ni mtoto ametoka form 1 sasa hivi yupo form 5, lakini mtoto la Mudi lile bado linabweka. Kwa mfano kama mechi tarehe 25 nimelinyoa pale kwa Mkapa pale. Mwisho wa siku bado likae kimya, lakini bado lina kamdomo, linakwambia ile mechi walilazimishwa, walikuwa hawajajiandaa kwamba wanakwenda kwenye sasa tarehe 16 hii hapa. Mtoto wa Mudi kabweka sana, kabweka sana, anakwambia sio na wachezaji, si msimu huu kajiandaa. Kumbe alikuwa anabweka, akikuwa anajua akikutana na ule mume wake Singida atatukimbia. Mtoto wa Mudi na kelele zake anakuja kutamaki. Aya, timu nne zote wametoa zimebaki mbili. Kwa hiyo mshindi wa kwanza kwenye ligi kuu na mshindi wa pili kwenye ligi kuu. Mtoto wa Mudi ratiba ilivyotangazwa. Ndio TFF kapeleka kibarua pale, naomba mechi sogezwe mbele, na maandalizi ya ligi ya mabingwa. Alafu mtoto wa Mudi ilioga. Kwani mtoto wa Mudi anashiriki michuano gani? Si ligi ya mabingwa. Na mimi nashiriki michuano gani? Si ligi ya mabingwa. Alafu sasa lenyewe linaenda karibu, linaenda kwa Makonde Mtwara tu hapa, linaenda tana lori la mafuta. Mimi naenda Angola, lazima nipande ndege. Sasa mtoto wa Mudi muoga. Sasa ni mtoto wa Mudi tukamwambia kwamba kama unaona ratiba ligi ya mabingwa inakukaba, toa wiki ya mwananchi, toa mitoto wa Mudi Day, weka ngao ya jamii bala. Mtoto wa Mudi kimya. Sema amekutana na bodi ya ligi safari. Baada ya kuwanyosha 2024 25 la tucheze ile. Bodi ya ligi akili zimewakaza hivi. Baada ya kupelekwa kibarua bodi ya kama acha ujinga. Mechi iko pale pale, alokuambia uende Misri kuogelea nani? Yuko na shoga yake yule nani? Mfunga madishi yupo Rwanda kule. Wote wameenda kujificha, wote wanachezea vichapo kula na dufuliwa. Sasa kidume mimi nimeenda Rwanda, nimeshambulia pa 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 pa, nimerudi na kombe la Golden, alafu nimetulia tunawazumu watoto wa Mudi na shoga yake Azam. Anambia karibuni sasa. Sema sasa mtoto yule Azam yule. Yule utakutana kwenye ligi kuu huko, kwenye FA huko, kwenye nini, kwenye ngao jamii ashatupeperusha. Ila muda ambao nilikuwa namuhitaji toto la Mudi. Na mimi likidufuliwa toto la Mudi. Tena kwenye dabi sasa hivi toweni waandishi wa habari. Sasa hivi kusema dabi, toweni, sema tunakwenda kucheza na kibonde wetu. Tena mimi waga naenda mbali ni mwembe wa uwani ule. Nikitoka natikisa upombe ya ngomani naenda najichotea tu tarehe 16. Watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe.
Wewe sajili zilizofanya hazikutishi zile?
Mama, chama cha seko, chama cha kukopa kile. Wanawasajili wachezaji kwa njia ya vikoba. Angalau yule nani wamemleta juzi kwa njia ya vikoba yule nani Sele kaenda kafeli Uarabuni kule. Hebu mtu kafeli kula anakuja kumchukua wao. Lakini sasa jinsi walivyomleta kwa njia ya kikoba, kile chama cha Sakos jamani. Sasa tarehe 16 tunakwenda kukutana kati ya waliosajili wachezaji ambao ni sisi na kile chama cha kukopa. Alafu mbaya zaidi watoto wa Modi. Tarehe 16 atakuwa anakimbia kama bata, maana bata alobeba mizigo baba ana mabango, maana kabeba watu. Yaani watoto wale jamani wanabebeshwa mizigo wale watu wale. Hebu angalia vijola vyao vile vilivyokuwa na mipasho ndugu zangu, wamebeba watu. Bango la kwanza hapa Bite, bango la pili hapa Dida, bango la pili hapa Mbaruti, bango la pili lipo hapa sijui nani yule Mudi, Gobo, bango huku Mo Foundation, bango la tatu wenzetu ndugu zangu waandishi habari wamegeza ndani.
Zinaskani
Ngoja zina skani wapi waongo? Mbaya zaidi watoto wa Mudi. Kaka wameenda. Unajua kumbe maneno yangu wameyafanyia kazi. Nisema watoto wa Mudi kama mpira umewashinda. Nendeni mkauze Mo Energy kule kwa bosi wenu. Watoto wa Mudi msio wamejiongeza, wamekuwa mabamedi, wanatangaza bia sasa hivi. Kwa hiyo mkionana nao waambieni wavae vimini ili tarehe 16 tunaenda wanatuhudumia bia. Wamekuwa mabamedi, mpira ushashinda tena. Kaka mpira ushashinda. Au nye mnaonaje? Tunaona. Ndio maana walikuwa wapi kule juzi wakati na wazindua videla vyao. Super kule Masaki kwenye pombe kule. Kwa hiyo kule walikuwa wanasomea konza kwenda kuzibua vizibo vya prisoner. Kwa hiyo wale ndugu zangu wamekuwa mabamedi, mpira ushashinda. Sasa tarehe 16 wanakwenda kukutana na wachezaji wako hawa watatu. Na wachezaji nimeongea nao nakwambia wanakwenda kuwauliza watoto wa Mudi na majibu lazima watoe. Mchezaji wa kwanza Mzize, Clement Mzize amepewa gari moja inaitwa BMW. Anasema mimi siendi kokote na baki Yanga. Sasa nani yule Mzize anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, kwa nini mlikuwa mnasharadia mimi niondoke na kati nimewaambia Yanga huku nimefika? Kwa hiyo mtoto Mtu la Ulaya hilo litaka kwenda kucheza Manchester, wanamtaka Barcelona, sijui nani huko, mpaka timu ya Ufaransa inamtaka huko.
mchezaji wa Ulaya.
Kwa hiyo sasa Mzize maana watoto wa Mudi ndio wanasaidia sana Mzize aondoke, sio anamuogopa sijui. Sasa yule Mzize anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi kwamba kwa nini mlikuwa mnasharudia mimi niondoke? Alafu kuna mchezaji mwingine ambaye alikuwa anamtaka Balankonte. Mwisho siku alipomkosa sasa wanakwambia watu kwa tumuhitaji wapo kama nani sungura sizitaki mbichizi. Sasa yule Balankonte anakwenda kuwauliza watoto wa Mudi, hivi ni mimi kwa mnanitaka au mwingine au mlomleta? Alafu kuna mwingine, unamjua Mohamed Salah wewe? Unamjua Mohamed Salah? Unamjua nani yule? Hebu nimegeza ndani kwanza. Unamjua? Mohamed Hussein Shabalala anaitwa Mohamed Salah. Sasa huyo anakuwa.
Hilo jina jipya hilo.
Mohamed Salah hilo kaka. Sasa watoto wa Mudi wamesema amezeeka. Sasa tarehe 16 anakwenda kuwauliza nimezeeka ama la? Baba kazaliwa kama mpya na hiyo salamu nani? Umemwona kwanza wakati anakabilishwa na namba 10 tuloli nyu imebaki Yanga namba 10 mpya hapa kome zua zua. Umemwona? Amekaribishwa kule nani kule Everton. Lile tabasamu unaolitoa pale Everton kaka, kuna mtu anakwenda kuteseka tarehe 16.
Eti kuna watu wanasema kwamba hana furaha.
Nani anafuraha? Baba, ile tabasamu anacheka mpaka meno ya ngili meno 32 nje. Anafurahi ni jinsi gani mtoto mmoja anapokwenda kumkanda. Na Mohamed Hussein unajua alianza kufurahi lini ujue? Kwenye mechi tuliocheza na Burkina Faso, ile ngazi ya taifa. Nani mzee kupiga simu ambao waga anapiga mida ambao hata mbuzi mruhusu hata kumeza punje. Alimpigia simu, "Oya dogo vipi? Msimu huu upo kule au upo huko?" Akamwambia mimi ngoja nikujibu kwa vitendo. Lete kwanza huo mpira nikuonyeshe. Imepigwa close cam bado ya Mudathir haya ile. Mohamed Salah kaiona ile mwanangu akapiga kichwa za head kule. Kaka akamwambia sasa majibu yake kwamba msimu huu nipo kwenu. Kaka, msimu huu mtoto wa Mudi Mohamed Salah anakwenda kuwauliza, hivi mimi nimezeeka ama na baba kazaliwa kama mpya? Kwa mtoto wa Mudi tarehe 16. Kaka, mwendo wa mateso.
Wanasema mnawachukua mwishowe mnawaacha.
Na tunamchukua tunamwacha, tunamwacha nani kwanza?
Mmewachukua wengi.
Nani na nani taja?
Mmeanza na nungunungu.
Nungunungu.
Mkaja na Chama.
Chama hapo kwa Chama. Chama yule tatizo ni msumbufu, ana akili kama za watoto wa Mudi. Sasa balaa wapi wewe?
Ana balaa
Kila mchezaji anataka mwaka mmoja mmoja kaka, yani ikifika miezi wakicheza miezi minne sita anataka mwanzo mazungumzo. Si unataka mchezaji kwanza Mzize kama Kaminga. Mzize kamwaga miaka 6, hao ndio watu nawataka. Wewe mwaka mmoja kila siku unaanza mazungumzo. Sasa Chama kilichomwona sasa hivi kashafeli. Nasikia kaenda Swiss, yupo si wapi huko Singida huko. Huko kwa Walimasari huko. Kwa yule kajifelisha mwenyewe mwaka moja moja kaka. Kila siku tukae mezani kaka. Tumekuwa mama ntilia si mpaka tukae mezani kila wakati. Kwa hiyo mtoto wa Mudi, mwambieni tarehe 16 ndio tutakwenda kuonyesha chama cha kuogelea kiko wapi na chama ambayo wamesajili wachezaji akina Pacome. Tunaona tumeenda Rwanda kule tumekwenda tumeshambulia kama jeshi la huyo tumerudi na kombe. Alafu baada hapo tumerudi tumekaa muda tupo vitabu kule. Hapa tunamzumu sasa mtoto wa Mudi na shoga yake mfunga madishi kwamba waje tarehe 16. Ila yule mfunga madishi nilikuwa na hasira na Ibengele, lakini yule nitakutana naye ligi kuu. Ila nemtaka mtoto wa Mudi. Lete mtoto wa Mudi, lete Mpanzu, lete chama cha kukopa.
Wanasema mnasajili kwa ajili yao.
Nani mtoto Mudi? Yaani mimi Tanzania isajili kwa ajili yake kaka. Tatizo yule kamdomo ndo kanako mponzaga si niliwana sijui. Yaani mimi na usajili unaofanya safari hii mpaka mimi mwenyewe wakati usajili unaendelea kina Boyeli nikasema hivi nakwenda kucheza La Liga, Europa ama Bundesliga. Nakuja kuangalia ligi kuu. Nikija kuangalia mtoto wa Mudi, nikija kuangalia Azam mfunga madishi, nakuja kuangalia Mashujaa. Naenda najidufulia tu mle kaka. Jamani, wiki ya mwananchi hii tunaenda kutalii talii tu tunapiga piga tu pale tunajiandaa kuelekea mechi ya tarehe 16, afu naambia tarehe 16 Joki umieni kaka namgea maumivu yule. Alafu kwenye ligi ya mabingwa tutaona nani ataendelea kupanda vimbinyiko na nani ataendelea kupanda ndege. Mtoto wa Mudi mtegemee kwenye michuano ya ligi ya mabingwa. Mtegemeeni baada ya siku mbili tatu mtamwona anapanda vimbinyiko Mbezi kule. Hamna timu mle kaka. Chama cha kuogelea kile kaka. Na mechi ambayo tumemwalika Mkenya. Mbona mnajiuliza mbona Mkenya amemwalika nyinyi yule mvuvi yule? Mbona mjaniuliza?
Mashemeji hao.
Hamna cha ushemeji yule, tatizo alikuwa na kamdomo sana wakati ligi ile ya ngaza taifa. Walikuwa na kamdomo sana. Baada ya kushinda na Morocco siku ya mechi mbili wanacheza sio na nani wale. Wakachonga kweli kweli. Tulivyocheza na Morocco wakachonga kweli kweli. Mwisho siku sasa nikakumbuka ule msemo wa madaktari kwamba ukimwona mtu anaongea sana kurusha mikono na miguu, huyo ana dalili zote za kufa. Mpaka saa moja namuona Mkenya kafa kule wamgudulia mbali na sio wenyewe tukatoana na Morocco. Sasa yule alishachonga sana anajiweza, ndio maana tukamwalika nani yule Bandari aka Mvuvi. Sasa mtoto wa Mudi mbaya zaidi katuiga sisi, kaenda kumbeba Mgolomahia. Hivi mtoto wa Mudi anamweza Mgolomahia kwa uwezo anamweza. Anamweza. Sasa tunaona kwenye shughuli hizi mtoto wa Mudi anakwenda shughuli yake inaenda kuingia mchanga. Mtoto wa Mudi hawezi kushinda kwa Gor Mahia na timu mbovu mle. Sasa acha tumalize kwanza tarehe 12 alafu tukutane tarehe 16.
Bwana Utopolo, tunakushukuru sana.
Si wanataka kukimbia, wazungu wanakwambia no street not surrender, hakuna kusepana. Tunaona hii hakuna kusepana. Sasa tunapiga tena mle mle tunapiga kwenye kichwa. Unaiona, angalia nyayo la mtoto Alisanda alikimbia, angalia nyayo hiyo, angalia nyayo. Ndani dakika mbili.
Kuna mtu akunaambia wao wanaskani nyinyi mna.
Wanaskani wapi kijola madela nao uchai kuona dela lina skani.
Bwana, mimi nikushukuru sana mzee.
Na nini?
Jezi ya Italy.
Hii Hebu angalia kwanza, mimi natoa kitu kile, angalia walisepa, angalia nyayo. Ndani ya dakika 2 namuona yuko Bunju kule, alikimbia ile mechi. Mtoto wa Mudi anajua kusanda, yani gari ione nyuma. Sasa mwambie tarehe 16 no street no surrender, naenda kupiga kichwani ngwe ngwe ngwe. Watatueleza ni kwa nini mbwa mkali lakini hana mapembe.